Kwa moja kutoka Dodoma, Tanzania. Hii ni FGA News kutoka FGA TV. Na kwanza ni dondoo za habari.
Msimamizi mkuu wa shule za Fountain Gate Academy atoa tathmini ya robo muhula. Katika chambuzi ya kinifu leo tunaangazia miaka mitatu ya mtaalamu wa hesabu katika shule ya Fountain Gate Dodoma. Na katika michezo na burudani, ligi kuu ya wanawake Tanzania bara yaendelea hapo jana kwa Fountain Gate Princess kuongoza katika msimamo.
Hujambo na karibu katika takriban dakika 30 za habari, uchambuzi na maelezo yaliyojiri ndani ya taasisi za Fountain Gate Academy. Msomaji wako ni Sumaiya Dua Said. Karibu. Msimamizi mkuu wa shule za Fountain Gate Academy atoa tathmini ya robo muhula wa kwanza kuelekea kufunga kwa shule hizo. Tuungane na Beatrice Benjamin anatuarifu zaidi.
Msimamizi mkuu wa shule ya Fountain Gate Joseph Mjingo amesema kwamba tathmini robo muhula katika shule hizo imekuwa nzuri, kwani waweza kusimamia vizuri nguzo tatu za shule hizo ambazo ni maarifa, hekima na kipaji.
Fountain Gate, kwa maana ya shule za Fountain Gate tulijiwekea malengo ya mwaka 2023, ambapo kati ya hayo ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba tunaendeleza zile pillars zetu tatu kwa maana ya knowledge, wisdom and talent. Na mpaka tunavyozungumza kwenye knowledge tunafanya vizuri sana, kwenye wisdom nako tunafanya vizuri, lakini kwenye talent development tunafanya vizuri zaidi. Na kwa robo hii ya kwanza ya mwaka 2023 mpaka hivi sasa naweza nikasema kwamba najivunia.
Kwa hatua nyingine, ameiambia FGA TV kuwa siku ya Jumamosi wiki hii kutakuwa na semina itakayowahusisha wazazi ambapo itahusu kujadili usalama wa mtoto nyumbani na shuleni.
Jumamosi hii kwa maana ya tarehe 25 ya mwezi wa tatu tutakuwa na semina kubwa ya wazazi inayohusiana na malezi kwa ujumla, lakini thimu yake inasema ni thimu ya semina yenyewe itakuwa ni usalama wa mtoto akiwa shuleni, nyumbani na njiani, aidha kuelekea nyumbani au kuelekea shuleni.
Beatrice Benjamin, FGA TV.
Naam, kuelekea mitihani ya kufunga shule kwa robo muhula, mtaaluma Fountain Gate Dodoma aeleza utaratibu wa mitihani hiyo. Tuungane na Helga Swai anatuarifu zaidi.
Mwalimu wa taaluma wa shule ya msingi ya Fountain Gate Dodoma, Salum Mustafa, amesema kwamba kesho siku ya Ijumaa wanatarajia kuanza mitihani yao ya kumaliza robo muhula.
Wanafunzi wetu kesho wanaanza mitihani ya kufunga shule, kwa maana ya kwamba kumaliza temu la kwanza. Kama shule tumejiandaa, tumeshaandaa mitihani yao, lakini tumejitahidi kufanya revision na watoto kuhakikisha wanafanya vizuri katika mitihani yao tokea Januari mpaka sasa wanapokaribia kufunga temu ya kwanza waweze kufanya vizuri.
Kwa hatua nyingine, ameiambia FGA TV kuwa maandalizi yako salama, hivyo wazazi wawaombee watoto wao.
Kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya, watoto wameandaliwa vizuri, kwa hiyo tunatarajia kupata matokeo mazuri ya wastani wa A kwa watoto wote. Hii ni kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya tokea mwanzo wa semester mpaka mwisho huu tukiwa tunaelekea mwisho wa semester. Ombi langu tuendelee kuwaombea kwa maombi, kwa sala, lakini pia tufanye nao revision ili kusudi waweze kufanya mitihani yao vizuri.
Mmoja wa wanafunzi shuleni hapo, Gracious John, amesema kwamba wazazi wanatakiwa kutokuwa na shaka kwani wamejiandaa vyema na mitihani hiyo.
Kwa majina naitwa Gracious John Poyanga, nasoma shule ya Fountain Dodoma. Kesho tunaanza kuanza mitihani yetu ya midterm. Kwa hiyo tumejiandaa kikamilifu. Tuwatoe kwa wazazi kwamba kesho tunaenda kufaulu mitihani yetu. Asante.
Helga Swai, FGA TV.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube FGA TV, Instagram FGA_TV. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni Je Wajua.
Uongozi wa shule za Fountain Gate Academy unapenda kuwatangazia ewe mzazi, mlezi, ndugu jamaa na marafiki ya kwamba sasa ni rasmi, tumeanza kupokea maombi ya wanafunzi wanaotaka kujiunga na shule zetu zilizopo Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Shule zinatoa huduma nzuri ya usafiri, chakula pamoja na hostel, mazingira mazuri na michezo mbalimbali kwa watoto. Shule zinafanya vizuri kitaaluma, maadili bora kwa dini zote. Tunaibua vipaji vya watoto. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba Dar es Salaam 0674660007, Dodoma 0764313260, Morogoro 0745998877. Fountain Gate Academy, the fountain of knowledge, wisdom and talent.
Na katika Je Wajua, je wafahamu ni kwa namna gani mwenyekiti wa Fountain Gate Princess alishiriki kuiunga mkono timu hiyo? Tazama hii tafadhali.
I love my school, yo. Fountain Gate. I love my school, yo. Fountain Gate. The school of knowledge. Fountain Gate.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni chambuzi yakinifu.
I love my school, yo. Fountain Gate. I love my school, yo. Fountain Gate. The school of
Na katika chambuzi yakinifu leo tunaangazia kuelekea miaka 3 ya mtaalamu wa hesabu Charles Mathias aliyepo katika shule ya Fountain Gate Dodoma.
Majina naitwa Charles Mathias, nasoma darasa tatu na pia ni genius wa hesabu. Nasoma katika shule ya Fountain Dodoma Primary School. Matendo ya kitaaluma nafanya vizuri, nafundishwa vizuri, nafaulu vizuri na pia nasoma vizuri. Masomo mepesi ni Kiswahili, Maths, Civic, Social Science. Muda mwingine nasoma mwenyewe kwa sababu wengine watakuwa wameshaondoka. Saa zingine nasoma na wenzangu. Mi nikiwa bwenini naenda kuoga, napaka mafuta, nabadilisha nguo, nalala kidogo, afu naenda nafundishwa mapato na nasoma, nafundishwa. Muda wa prepo naenda tena nafanya homework, nasoma, nafundishwa. Sasa hivi nilipokuwa nyingwa, sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi najua, nilikuwa sijui kuandika, sasa hivi najua. Nilikuwa sijui kusoma, sasa hivi najua. Nilikuwa sijui kuandika vizuri, sasa hivi najua. Nilikuwa najua maths, lakini sasa hivi najua zaidi kuliko mwanzo. Alafu najua kuongea Kiswahili, nilikuwa sijui kuongea, nilikuwa naongea lugha yetu, lakini sasa hivi najua. Najua pia Kiingereza, najua pia maths kuliko zile siku. Najua pia kwa science, najua pia civic, najua masomo yote na najua kucheza michezo mbalimbali.
Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani.
Wanafunzi hatulali.
Hello, mambo vipi? Safi eh? Hii ni FGA TV eh? Nimependa kuangalia news kila Alhamisi saa 2:30 usiku. Wewe unasubiri nini? Subscribe FGA TV, tunaangalia kwa pamoja. Au unasemaje? Eh? Wewe si ndio mpango mzima?
Kulala, walimu hawalali, hapa hakuna kulala.
Tukutane saa 2, saa 2:30 usiku siku ya Alhamisi. News.
FGA TV, chemichemi ya elimu, hekima na vipaji.
Namna katika michezo, Fountain Gate Princess yaigaragaza mkoa wa Queens kwa mabao 2-0. Tuungane na Abdulrahman Kondo ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na FGA TV, kocha mkuu wa Fountain Gate Princess Juma Masud amesema kwamba shughuli bado ngumu wala hawatabweteka kwa matokeo hayo.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Malengo ilikuwa ni kuja na kuchukua pointi 3. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3. Yeah. Mimi nasema kazi bado, kazi bado, kwa sababu bado kuna timu shindani. Ligi bado ni ndefu, lakini malengo yetu yako pale pale. Mwenyezi Mungu akijalia, sisi tunataka kila mechi tu tunafanya vizuri. Kwa hiyo nani ni nani itajulikana hapo mwisho wa ligi.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa mkoa wa Queens ameomba wakazi wa Iringa kuendelea kuwaunga mkono, kwani anaamini nafasi ya kusalia katika ligi bado ipo licha ya kuwa na hali mbaya katika msimamo.
Okay. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama. Hilo ni jambo kubwa kwa sababu kwenye mpira mwisho wa siku tunaomba hilo, matokeo ni ya mpira. Ni kweli tumepoteza mechi, nafikiri ni matatizo tu ya timu yetu na ubora wa timu ya wenzetu, wamepata nafasi wamezitumia. Ni kweli na msimamo sio rafiki kweli, na ndio maana tuna tahadhari hiyo. Naamini tumeona kwenye mechi hii hapa kuna shida tumeziona, nafikiri tukirudi kwenye uwanja wa mazoezi tutajaribu kubadilisha na kwa sababu hii ishaisha, tunaenda kutengeneza approach ya mechi inayokuja. Kwa hiyo kutokana na matatizo tuliyoyaona hapa tutaenda kuyafanyia kazi vile vile, tena mechi tunaenda tunakuwa tuna approach tofauti. Kwa hiyo tunaamini tunaweza tukaenda kufanya vizuri mechi inayofuata. Pia hilo na ninaomba support yao kwa sababu timu kushuka zinashuka timu mbili. Na ukiangalia katika msimamo wa ligi hatupishani sana. Kwa hiyo bado tunaongeza jitihada, tunaamini Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Mchezo huo ulitamatika kwa Fountain Gate Princess kumaliza kwa ushindi wa mabao 2-0 na kufikisha alama 29 zinazowawezesha kuwa kileleni mwa ligi hiyo.
Nawatakia heri ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa Waislamu wote. Kwa niaba ya wenzangu waliofanikisha kuletea habari hii, mimi ni Sumaya Dua Said. Ninakuaga alamusiki.